Baada ya msanii Harmonize kutangaza kuja na ngoma na Rude Boy kutokea pande za Nigeria tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025, IBRAAH ambaye ametoka Konde Music Worldwide siku sio nyingi, naye ametangaza kuja na kazi siku hiyo hiyo. Harmonize alitangaza kazi ya Best Couple ambayo alitease mapema, ikiwa inamuonyesha yeye na Kajala pale, akaandika Best Couple. Sasa kazi hiyo inatoka Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kupitia page yake ya Instagram ametangaza ujio wa kazi yake mpya inayoitwa Asante, na hapo unaona amecollaborate na Oya Gang ambao ni usimamizi wake mpya, lakini pia meneja wake Don Tawamo. IBRAAH, hii kazi ambayo ameishare hapa, cover lake linaonekana likiwa na vitabu vitukufu viwili, ipo Biblia hapa na Rosari, lakini pia kuna msahafu pamoja na tasbih. Kazi hii inaitwa Asante. Inaonekana kabisa itakuja kazi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya vitabu hivi viwili vitukufu. Lakini pia ukiangalia kuna mikono inaonekana hapa kama ya kuomba. Baada ya kuposti cover hili, IBRAAH ameandika ujumbe mfupi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025, akaweka hashtag ya Asante na kumaliza na emoji ya kuweka mikono kushukuru. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye ujumbe wake huu. Umeona Oya Gang wanasema Ijumaa kinawaka, Oya Gang to the world. Nimemuona hapa mtangazaji NLB Live anaandika washauri wako wanakuponza, hiyo tarehe ngumu sana, babu zako na baba yako wanaachia track, ni kubadi mzee, but all the best son. Wengine wanasema we Oya can't wait. Wengine wanasema kwamba tutaelewana tarehe 27. Huyu mwingine akasema mbona tarehe 1 na bosi wako wa zamani kaka? Huyu akasema kwani tarehe 27 kuna nini haswa, maana Konde naye hiyo tarehe kasema anaachia ngoma. Mwingine akasema ajiangalie sana. Huyu mwingine akasema wangapi tunasubiri wimbo wetu pendwa wa Best Couple ya Konde featuring Rude Boy hiyo 27 Juni. Mwingine akasema sasa umeanza ushamba, unatafuta ushindani na huwezani na Konde. Mwingine akasema mdogo wangu usishindane, hata sapoti ulionayo ni kwa ajili ya Konde. Huyu mwingine akasema umeanza kuweka bato, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akasema naona kushindana na mkubwa, let's wait for it Chinga. Mwingine akasema kwa hiyo ndio unataka kushindana na bosi wako wa zamani. Kuna comment nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba watu wanaona kwa hichi ambacho amekifanya IBRAAH ni kushindana na Harmonize, kwa sababu Harmonize ndiye ambaye alitangulia kuonyesha kwamba anaachia kazi tarehe 27 Juni, na yeye hapa pia Chinga amekuja kututangazia kwamba anatoa kazi tarehe hiyo hiyo, na hii itaenda kuwa kazi ya kwanza ya IBRAAH tangu kutoka Konde Music Worldwide na kuwa chini ya uongozi wa Oya Gang. Tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini pia vipi maoni yako, kwa sababu maoni mengi hapa yanaonyesha kama watu wanamuonya Chinga IBRAAH asishindane na Harmonize. Kwa upande wako na nini cha kucomment kuhusiana na hili? Dropisha hapo maoni yako. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.